Kwingineko ni kuwa serikali imekariri kujitolea kwake kuhakikisha zaidi ya huduma 5,000 za serikali zinatolewa kidijitali.
Akiongea wakati wa kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano kati ya Wizara ya Usalama wa Taifa na Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Maendeleo UNDP, katibu katika Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Raia Julius Bitok alisema wamepiga hatua kubwa kabla ya uzinduzi wa nambari maalum ya utambuzi mnamo tarehe 2 mwezi Oktoba.
Mpango unaoendelea wa utambuzi wa kidijitali ulioanza miezi 4 iliyopita umejikita katika malengo matatu.
To come up with an upgrade of the current card into a smart card, which meets the ICAO standard, and that's where UN comes in. The third one is to create a digital ID. In going forward, it will not be no longer it will not be necessary again to carry your ID. With your phone, you'll have your digital ID.
Hatua hiyo inanuiwa kujumuisha kila Mkenya katika huduma zote za serikali bila kujali mahali walipo na tabaka zao katika jamii.
For EID specifically, and here we're referring to the ability for an online authentication between the citizen and the service provider, right? And that's different from digital identity, which is basically a card with a chip.
Miongoni mwa huduma zaidi zinazotarajiwa kuzinduliwa mtandaoni ni kuondolewa kwa vitambulisho vya kitaifa na mahali pake kuchukuliwa na nambari maalum za utambulisho.
UNDP, I'm happy to note that has helped more than 25 countries to go through the journey of digital identity. And we are happy to also join, or rather we are happy to have UNDP as our partner.
Wakati huo huo, Katibu Bitok alipongeza washirika mbalimbali ikiwemo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa kusaidia kufanikisha mradi huo ambao ulififia awali. Alipokutana na wajumbe kutoka tume ya Umoja wa Mataifa wa kutetea haki za binadamu, Bitok alielezea kujitolea kwa serikali kutekeleza mpango wa ushirika unaonuia kubadilisha kambi za wakimbizi kuwa makazi ya wakimbizi na jamii zinazowahifadhi.
The government of Kenya is ready, and that is why right now as we speak, both the Turkana County municipality and the Garissa County municipalities.